So ladies and gentlemen, wallahi mimi mpaka saa hii nikisikia kuna mtu ambaye anaibiwa pesa na agent mpaka saa hii tena, especially ma agent ambao ni wa online, wakati wanashika kichwa hivi, najiuliza ni upumbavu gani ambao mpaka saa hii watu hawajajanjaruka. So yesterday kuna dadangu fulani ambaye ametoka Saudi Arabia ambaye alinifuata na kuniuliza, akanitumia tu screenshot, akanambia, "Hey brother, nimetumia pesa Steven Safari, Steve Safari ambaye yuko Canada kwa sababu namtafutia brother yangu kazi aweze kusafiri Canada, kwa sababu mimi kwetu sisi ni maskini na brother yangu peke yake ndio mtu ambaye tunaweza tukasaidiana ili ku make sure ya kwamba familia yetu inainuka." Na hivyo basi KG, Mr. Kuficha, mimi nalipwa mshahara wa 30,000 ndani ya Saudi Arabia, na nilichukua mshahara wangu wa mwezi mzima nikamtumia huyu jamaa ambaye anaitwa Steve Safari ambaye yuko Canada, ambaye anasafirisha watu kwenda zao Canada. Lakini sasa KG, kitu ambacho kimenishtua, aliniambia kwamba hino 30,000 ni ya processing ya visa, lakini akanihakikishia ya kwamba after that ataniambia yani dada kakaangu tu ende medical naweze kusafiri. Lakini kitu cha kushangaza KG, huyu jamaa ameni approach tena sahihi na ananiambia nimpe tena 19,500 kwa sababu sheria ya Canada imegeuka in a way that kuna papers fulani lazima aziprocess na hizo paper zinataka 19,000. So mi nikamuuliza hiyo visa ambayo alikuwa anataka akufanyie kwa hiyo 30,000 tayari iko sawa? Akanambia bado hajanipa. Nikamuuliza, "Are you sure that you are talking to the Steve?" Akanambia, "Wewe uko na uhakika ya kwamba yule unaongea naye wewe ni yule Steve ambaye mimi namjua?" Akanambia, "Yeah, he's the same person." Akasema, "Okay, nitumie conversation." Akanituma conversation ile namba yule Steve, lakini according to the way hiyo wakiongea, mimi tayari nikakuwa na shauku, nikajiuliza, is this Steve that I know on TikTok ambaye anaambia watu ya kwamba wasafiri sawa, wasafiri Canada? So kitu nilifanya, nilienda kwa page ya Steve na this is what I saw what Steve said.
Nataka kuonyesha jinsi ambayo unaweza apply job ukuje hapa Canada ufanye kazi. Economic empowerment manze. Ukuje hapa Canada ufanye kazi bila kulipa hata ndururu, na usiwahi lipa mtu wote chochote. Kukuja hapa ni bure. Hata watu wenye wanaambia mambo ya kulipa nini, watu wako hapa hawakulipa anything. So wacha nikuonyeshe jinsi ambayo unaweza apply job na ukuja hapa ujiingize. Na utajiuliza swali moja, mbona Wahindi, mbona watu wa South America, mbona watu wa Eastern Europe, mbona watu wa Australia, eh? Mbona wazungu wenye wametoka New Zealand, eh? Mbona wanakuja hapa alafu wana excel sana, eh? Alafu unapata sisi sana sana watu wa East Africa wenye tunaongea Kiswahili, ku excel yetu inakuwa ni ngumu sana. Ushafikiria kitu kama hiyo? Yaani unapata mtu ametoka hizo nchi zingine anakuja hapa anafaulu mpaka ananunua.
You see where the problem starts now. Nafikiri mshaona ile shida pale mahali ambapo ipo. Yaani tunaekelea mtu makosa ambayo hapaswi kuekelewa hayo makosa. Huyu jamaa mwenyewe amejitokeza, ama jamaa mwenyewe video zake zote yasema ya kwamba bana, kazi ama njia ya kusafiri kuja Canada ni free. Alafu leo mtu amekufuata na kwambia kwamba yeye anaitwa Steve na bado vile vile unamwamini in a way that mpaka anakwambia utume pesa na wewe uko radhi kabisa umtumie pesa just because ya kwamba yeye amekwambia ni mtu fulani. Na watu wengi wanaibiwa sana na yani mi mpaka leo nikiambiwa kuna mtu ambaye anaibiwa pesa na agent, wallahi najisikia kumtukana, kwa sababu vitu vyote tumewaelezea, vitu vyote vimeongelelewa. Mimi nimekuja nimeongea, watu wengine tofauti tofauti wamekuja wameongea, but still mpaka leo mtu pesa zinaibiwa na agent. Ni haraka gani ambazo uko nazo? Ni haraka gani zile ambazo uko? Mimi wanaambia mtu just pay a minimum registration of 2000. Minimum registration 2000. Mtu anaenda anakuambia KG, mimi nilienda nikalipishwa registration ya 10,000. For what purpose? Registration, kulipa registration ili uende zako kazini unalipisha sijui 30,000, sijui 10,000. For what purpose? Ya nini? Kwa minajili gani? Sasa mtu anakuja, mtu mpaka maskini dada watu anakuja ananiambia KG, mimi sijui nilimkosea nini Mungu. Sasa unataka kuwekelea shida zako Mwenyezi Mungu. Mimi nilimuuliza huyu mwanadada, before utoe ile 30,000 at once, kwa nini haukuja kwa KG hiyo time ukaja ukaniuliza ushauri? Sasa hii kimekuramba, umeambiwa uongeze tena pesa, ndio unakuja kwangu kuniuliza ushauri. Sasa nikakupa ushauri nikakwambia wewe ni mwizi, utafanya nini? Where are you going to take him? Utampeleka wapi baada ya kwamba pesa zako zishaenda tayari? Pesa zako zimeibiwa, zimeibiwa tayari, utafanya nini? You have nothing to do.
Hauna chochote, kama pesa ameramba ameramba tayari. So before you start a process ama before you start any process, sijakwambia ya kwamba ni lazima uende kwa KG ukamuulize ushauri, but there are a lot of people ambao washasafiri, ama kuna watu wengine tayari ambao wana deal na hawa agent, ama kuna watu wengine tayari ambao tayari they have been working with agents, they know the tricks that agents are using to steal your money. Talk to them, ulizia, fanya utafiti, do your own research, kwa sababu agent ni mtu ambaye ako na mdomo mtamu siku zote, anaweza kakuongelesha kitu kitamu na kukupa maneno ambayo yanakupa expectations ambazo ni kubwa kiukweli, lakini for sure ukija ukiangalia unapata ni ujinga ama ni upumbavu. Hata labda yule ambaye unaongea naye sio yule ambaye, mi mara ngapi mimi watu wengine washaongea na brother yangu, na a lot of people ambao washaongea na brother yangu kwa Facebook wakidhania ni mimi. Bro, mimi yangu unifuata naambia, "KG bro, kuna huyu msichana amesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi." Nikamwambia, "Okay, basi wewe usiendelee kuongea na yeye, sija ukamwongelesha vitu ambavyo akadhani ni mimi, kumbe sio mimi." And this is how people are doing. Unaweza ukaongea na mtu ukadhani kambe kama ni yule agent ambaye labda umemwona kwenye TikTok ambaye anatangaza kazi za bure, kumbe sio huyo. Akaanza kukwambia sijui toa pesa fulani, toa pesa fulani, toa pesa. Na these people are very clever. Hata ile registration number ambao wametumia kwenye M-Pesa ambao utatumia pesa, ama ile number bank account ambao wanaitumia, wameandika the same name ya yule mtu ambaye unamtarajia utamtumia pesa. Let's say like mtu kama mimi sasa, I am very much sure 100% ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao mimi nitasema tu reality ambao wameniamini in a way that mimi sasa nikisimama hapa nikianza kuambia watu toa 20,000 nitakupatia kazi, kuna kazi Qatar, toa 30,000, toa 40,000, kuna kazi nitakusafirisha, niko na hakika 100% ya kwamba nitapata watu. I'm very much sure 100%. But okay, mimi tayari siwezi kula hiyo haramu ya kipumbavu in that way. I cannot. Hiyo nayo Mwenyezi Mungu anisamehe. Na hiyo pia na mimi siwezi, I cannot do that because I understand consequences ambazo zitakuja kutokana na hiyo swala. But my question ni, je, kutoke mtu ambaye sio mimi ajifanye kama ni mimi na aingie kwenye ma WhatsApp, kwenye ma TikTok, kwenye ma Facebook, aanze kukulagaa wewe na kukwambia toa pesa ili nikusafirishe Qatar, na akwambie mimi ni KG, na wewe uamini utoe hiyo pesa, baada ya kwamba amekuzengua na amekimbia, what are you going to do? Ukinifuata mimi, mimi nitakwambia I'm not the one. Yeah, correctly. So tusiamini vitu rahisi rahisi. Let's not accept things easily. Do your research. Yani pole pole, vile ambavyo ulipata tabu kutafuta pesa yako, vile ambavyo ulipata shida mpaka kupata pesa yako, hivyo hivyo ndo nataka upate shida kufanya research ili kupeana pesa yako kwa mtu yoyote yule. Usimpe mtu pesa just because kwenye akaunti yako kuna pesa nyingine ambayo unaweza tumia, ati "Ah, acha kule nitatafuta zingine." My friend, hiyo pesa ambayo imeenda, ambayo haujaifanyia biashara, umepeana tu hivi hivi, ni pesa ambayo labda ungeifanyia maswala mengine ambayo yangekusaidia kwengine. So don't take anything for granted kabisa kabisa. Mimi nimepata hino story na sikuamini kwa sababu I know Steve, mimi simjui personal, but huwa nafuatilia content zake kwa sababu huwa sana sana anaongelea the way how to help Kenyans sana sana kusafiri kwenda zao Canada, na ni jamaa ambaye sana sana yuko very clear, anajiita Steven Safari, yuko very clear in a way that anakwambia process ni hii na hii na hii na hii na hii. Sasa wewe ukijiingiza chakati, ukiona na mtu ambaye amejibandika jina la Steve na kuitisha pesa na utoe pesa, wakati yeye mwenyewe amesema wazi kabisa kwamba kuenda ni bure na kusafiri process ni bure, whom to blame? Nani wa kulaumu?